Promover TV, a home of testimonies.
Muundo wa kuzimu wakati Yesu anashuka kule kuzimu ulikuwa hivi: watakatifu na waovu wote walikuwa huko wametenganishwa na shimo. Na ni kwa nini wawepo huko? Kwa sababu mwenye mamlaka aliyewashawishi wakaharibikiwa ndiye anazo funguo. Jana nilisema, mchungaji Tina alisema hivi, mwenye mamlaka aliyekuwa amepewa bustani ya Edeni aliondolewa, alafu asiye na mamlaka ya kuimiliki bustani ya Edeni akabaki kule ndani. Kwa nini? Kwa sababu ameshinda, amewanyang'anya mamlaka, amewanyang'anya uwezo, amewanyang'anya heshima na nguvu pia. Kwa hiyo akatolewa wenye mali, akakaa asiye mwenye mali. Lakini Yesu anataka kuirudisha ile mali kwa mwenye mali, ili amnyang'anye huyu ambaye si mwenye mali, amtoe, amrejeshe tena mwenye mali, akae pale. Sasa sharti lake ni lazima afe. Jana nilisema hakuchukua muda mrefu Yesu kuwa kuzimu wakati anazipata funguo za mamlaka ya mauti na kuzimu. Hakuchukua muda mrefu. Ila tunaona kwa muda mchache sana anamwambia yule jambazi, leo utakuwa pamoja na mimi pema peponi, peponi au paradiso, utakuwa pamoja na mimi. Kwa maana kwamba Yesu kushuka kwake kuzimu alikuwa na mpango wa kuibadilisha kuzimu ya agano la kale iwe tofauti na ya agano jipya iwe tofauti. Sasa hapo ndipo tulipokuwa tunafikia jana, tuligusagusa hapo tukasema kuzimu ya muundo tulionao leo ni ya namna gani na ilibadilika lini? Ilibadilika pale tu Yesu anakufa msalabani. Wakati Yesu anakufa msalabani, kuzimu ya agano la kale ilibadilika. Na ilibadilikaje? Ilibadilika pale shetani aliponyang'anywa funguo za mamlaka ya mauti na kuzimu. Kuzimu ilibadilika. Na ndio maana tunaona Biblia inasema kukawa na giza wakati wa kifo cha Yesu, kukawa na tetemeko wakati wa kifo cha Yesu, pazia la hekalu ikapasuka wakati wa kifo cha Yesu, lakini makaburi yakapasuka wakati wa kifo cha Yesu. Wakainuka wafu wengi waliokuwa wamekufa, wakawatokea wengi, alafu hawakujulikana wameenda wapi, hawakujulikana wameenda. Na Biblia haizungumzi chochote kwa habari za wale wafu walipofufuka wakawatokea wengi, baada ya hapo walienda wapi? Haijulikani. Ukianza kufuatilia mwanzo, wakati nilikuwa najifunza somo hili sikuwa naelewa hawa wafu walipofufuka walienda wapi, kwa sababu Biblia inasema baada ya kufufuka kwao wakawatokea wengi, alafu wakapotea. Sio kwamba walienda kwenye majumba yao, kwenye familia zao kule walikotokea au kule walikozikwa, walikofia wakazikwa, wameonekana. Hapana, hawakwenda kwenye familia zao, lakini Biblia inasema wakawatokea wengi na kisha baada ya hapo wakapotea. Sasa ili ujue walienda wapi, angalia mfu mmoja ambaye wanazungumza na Yesu. Wanazungumza nini? Anamwambia leo utakuwa pamoja na mimi. Wapi? Peponi. Tukiuchukua huo mfano wa mfu mmoja aliyekuwa anakufa hiyo siku, kumbe yule hakwenda kuzimu, kwa kuwa alitubu kwenye msalaba pale, akasema Baba unikumbuke kwenye ufalme wako. Alipomaliza toba ile, ametubu, hakukuwa tena na muda wa wafu watakatifu kwenda kuzimu. Aliishia yani kwenye kifo cha yule jambazi, kwa sababu Yesu alikuwa amemwahidi leo utakuwa pamoja na mimi peponi. Walidondoka na Yesu moja kwa moja kwenda kuzimu, na baada ya hapo akatoka na mateka wengine waliokuwa kule kuzimu, baada ya funguo za mamlaka ya mauti na kuzimu Huwa zimekamatwa na Yesu mwenyewe, akaibuka nao. Sasa kuzimu ikakosa nguvu, kuzimu ikawa haina tena nguvu kwa watu wa Mungu. Umeokoka, unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Popote panaposemwa nguvu za kuzimu, hapana nguvu kwenye maisha yako, hapana mamlaka kwenye maisha yako. Una uwezo wa kutangaza, kunyamazisha kuzimu yeyote ile iko mahali popote pale unapokwenda. Na leo hii utatoka hapa, utakwenda kokote unakokwenda, ufike utangaze milango ya kuzimu ya namna yote ile ilishashindwa tangu Yesu alipokufa msalabani, akashuka, alimnyang'anya funguo za mamlaka ya mauti na kuzimu, akaja nazo, akaibuka nazo. Asubuhi nilisema, akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, nendeni mpaka Usega mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Jamani haleluya! Jamani haleluya! Sasa nilikuahidi kukufunulia vitu hivi ambavyo leo namalizia. Ukiwa na maswali utaniuliza kwa wakati wako na kufunulia vitu hivi. Kuzimu ni nini? Jehanamu ni nini? Paradiso au peponi ni kitu gani? Usivichanganye hivi vitu vyote kwa wakati mmoja. Mpaka sasa tukizungumza habari za jehanamu, jehanamu ni mahali ambapo watu watahukumiwa kwa dhambi zao na makosa yao. Ni jehanamu ambayo leo jehanamu ya moto haijafunuliwa kwa mtu yeyote. Na ndio maana unaona hata wachawi, hata kama angekuwa mchawi Concord kiasi gani, hawezi kukwambia nililoga mpaka nikafika jehanamu. Hawezi. Kwa nini? Kwa sababu haijafunuliwa kwa mtu yeyote. Lakini kuzimu imefunuliwa na tumeiona. Na ndio maana hata wachawi wakisema mimi huwa naenda kuzimu, ni kweli. Na milango ya kuzimu ipo ambayo wanadamu kabisa na wengine ni ndugu zako wanaenda kuzimu, wanapewa masharti ya kuzimu, wanafanya kazi za kuzimu, wanatoa kafara za ndugu zao, wanapindua hata magari, wanamwaga damu, wanapeleka damu za sadaka hizo kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu imefunuliwa na ina uzao wake, inafanya kazi duniani. Wakati mwingine mtu akaniuliza swali akasema, Mchungaji Kaveya, ni kama unatuchanganya. Ni kama unatuchanganya. Unapohubiri kuzimu, ni nani aliyewahi kwenda kuzimu akarudi? Na mimi majibu yangu siku zote huwa yako hivi: hata wachawi hawaijui ile kuzimu yenyewe. Lakini mahali wanapokwenda wanasema kwamba ni kuzimu, ni eneo dogo sana ambalo shetani amelitengeneza kwa kuwazubaisha wanadamu. Vile anavyoviiba duniani anavifikishia pale. Siku zote sasa mimi huwa napaita pale ni mapokezi ya kuzimu, ambapo hawezi shetani kumfunulia. Hata kama angekuwa mchawi Concord kwenye hii dunia, hawezi kumfunulia kuzimu ile ya mangojeo. Sasa waulize wachawi popote walipo, wanaponisikiliza, waulize kwamba hivi kule kuzimu, kwenye muundo wa kuzimu, hata wa sasa hivi kuna chumba ambacho ni marufuku kuingia kwenye kile chumba cha kuzimu, na kile chumba huwa ni cha adhabu. Mchawi akikosea masharti kwenye kile chumba, ndio anaambiwa unapewa onyo la kwanza, unapewa onyo la pili, unapewa onyo la tatu, ya nne hakuna rehema, unaingia kwenye kile chumba. Ukiingia kwenye kile chumba huku duniani hurudi, ndio unaona kwamba amekufa, mnamzika, anaenda kwenye mangojeo, anakuwa mzimu. Jamani amina, jamani amina. Unaona vile ambavyo nilizungumzia habari ya mizimu kwamba wanazaliwa kwa nguvu ya shetani ili kuchukua ulimwengu kwa eneo la mizimu, kwamba ni ndugu zetu, lakini connection yake inakwenda kuzimu. Mavuno ya shetani kwa watu ambao wanakufa wakiwa katika dhambi ni makubwa sana, akiyashusha kuzimu. Ile kuzimu Ndio inakuja duniani kuja kuwatafuta ukoo fulani wa watu waliokwenda kuzimu, wakiwa wenye dhambi, wakiwa wachawi, wakiwa waganga, inawatafuta hao ili washushe kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu kuzimu ni mahali pa wafu. Wafu gani? Wanaokufa katika dhambi. Jamani, amina. Lakini kuzimu ile ambayo watu wanaingia leo hii, hata wachawi waliofunuliwa, hata kama angekuwa mfrimasoni wa namna gani, wanafunuliwa kuzimu ile ambayo wanaambiwa hapa ndio kuna mafanikio, hapa ndio utatajirika, hapa ndio utakuwa na magari. Sasa wewe toa kafara. Yaani wao kitu ambacho kinatisha kwao ni namna ambavyo unaweza ukatoa labda sadaka. Umeambiwa mtoe mtoto wako, hicho ndio kinatisha kwao. Lakini ile kuzimu yenyewe ambayo ni mangojeo, mwanangu usiombe. Na siku zote huwa nasema kama wachawi wangefunuliwa ile kuzimu, hakuna mchawi angeendelea kuloga. Wote wangekimbia makanisani. Yaani hili jengo lisingetosha, tungelijenga likafika mpaka barabarani. Kwani kwa sababu wamefunuliwa kwenye kile chumba cha kuzimu ambacho ni mangojeo. Baada ya hapo ni hukumu. Jamani, amina. Hivi mnanielewa lakini vizuri? Sasa hiyo ndio kuzimu. Sasa leo hii watu wanachanganya. Wanasema hivi, unajua wewe ukiwa mtenda dhambi utahukumiwa uende kuzimu. Mwanangu, kuzimu ni mangojeo. Ni mangojeo tu. Pana adhabu yake, lakini ni mangojeo. Haya. Paradiso ni wapi? Paradiso sio mbinguni. Na penyewe ni mangojeo. Na ndio maana Mungu anasema baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Mungu hatumii viumbe wanadamu akifa. Jamani, haleluya. Hatumii viumbe wanadamu akifa. Lakini shetani anatumia viumbe wanadamu akifa. Akifa mwanadamu anabadilika kuwa mzimu. Lakini mwanadamu aliye katika mpango wa Mungu, yani anakufa ameokoka, akifa yeye harudi kuwa mzimu. Anaenda mahali panaitwa paradiso. Hapo napo sio mbinguni. Paradiso sio mbinguni. Paradiso ni mangojeo. Mangojeo ya watu gani? Mangojeo watakatifu waliokufa kwa hali yoyote ile, lakini wakiwa wema, wako mahali wanangojea, na siku ya hukumu watatolewa hapo, alafu watahukumiwa kwenda mbinguni. Watahukumiwa kwenda mbinguni. Sasa usije ukachanganya, ukaichukua jehanamu ukaiunganisha na kuzimu, na kuzimu ikawa jehanamu. Hapana, kuzimu ipo, imeshafunuliwa kwa wanadamu, wanaijua, na mimi kwa neno la Mungu naijua. Na wakati mwingine mimi huwa nasema naijua kuzimu kuliko wachawi kwa neno la Mungu. Ni kweli, wewe ungempigia tu Yesu makofi kwa kweli. Yaani mimi nawaambiaga hivi wachawi, mimi ndiye nayeijua kuzimu, wachawi hawaijui. Na kwa sababu hawaijui, na ndio maana wanaweza wakajifanya wao ni mabingwa, wanafanya moja mbili tatu, nasema unajua mimi usinicheze, mimi naendaka paka kuzimu. Hujui tu. Hapa unaendaka mapokezi tu. Wewe kosea mara mbili mara tatu, uende kuzimu yenyewe. Usiporudi huku duniani ndio utaanza kujifunza kumbe kuzimu sio penyewe. Ile kuzimu ya chumba ambacho ni cha mangojeo, kule ukienda duniani tena urudi, unazikwa. Sema amina. Sema amina. Aya. Kuzimu umeiona ni mahali pa wafu na mizimu inatengenezwa. Jehanamu itakuja, haijafunuliwa, na ndio maana hakuna mtu anayesema amefika jehanamu. Atakapoifunua Yesu Kristo jehanamu, ni wakati wa mwisho kwenye hukumu. Sasa hao wote watachukuliwa na kutupwa katika ziwa la nini? La moto, ambako ndo kutakuwa na kilio na kusaga moto. Na ndio maana nasema kuzimu itawatoa wafu, bahari na kuzimu zitawatoa wafu wake ili wahukumiwe sawasawa na matendo yao yale ya mauti. Na hiyo ndio itakuwa mauti ya nini? Ya pili, kwenda kwenye ziwa la moto au jehanamu ya moto. Hiyo ndio hukumu ya pili. Paradiso sio mbinguni kama nilivyosema kwenye kile kitabu cha Ufunuo. Tusome hapo tupaone paradiso ni wapi. Paradiso ni wapi? Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 6. Hebu soma mstari wa 9.
Na alipofungua muhuri wa tano,
Na alipofungua muhuri wa tano,
nikaona chini ya madhabahu
nikaona chini ya madhabahu
roho zao waliochinjwa kwa ajili ya
roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno, ndiyo,
neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao.
na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Endelea.
Mstari wa 10. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kuto kuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi?
Wakalia kwa sauti kuu. Basi tulia. Hao waliokuwa wanalia ni kina nani? Ni kina nani? Hebu semeni basi. Ni watu waliokuwa wanaishi duniani. Biblia inasema ni kina nani? Tunaenda pamoja, lakini Biblia inasema ni kina nani?
Waliochinjwa kwa ajili ya neno.
Waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na wale waliokuwa na ushuhuda wa wokovu wakifa, kumbe ndio paradiso, mahali ambapo watakatifu wanalia, wanasema hata lini Bwana kutokuhukumu, ili na sisi tusogee mahali ambapo umepachagua iwe ni mahali ambapo tutaishi. Chini ya madhabahu ya Mungu kuna roho za watu waliokufa wakiwa watakatifu. Chini ya madhabahu ya Mungu kuna roho za watu waliokufa wakiwa ni watakatifu. Kwa hiyo kumbe chini hapo, chini ya hiyo sasa ndo sasa unaanza kuiangalia picha. Chini ya madhabahu ni wapi? Kule mbinguni. Kama chini ni hapa, kama chini ni hapa, basi kuna juu yake. Jamani, amina. Kama chini ni hapa, basi kuna juu yake. Na kitu chochote lazima kianzie chini. Hakuna kitu kinaanzia juu alafu ndio kinashuka chini. Ni Yesu tu yule aliyeshuka kutoka juu kuja duniani. Lakini vitu vingine vyote ukijenga chochote lazima uanzie chini. Sasa kule kwa Baba, kule mbinguni kwa Baba, na kwenyewe kuna chini yake. Ikiwa kuna eneo la madhabahu, kwenye lile eneo la madhabahu kuna chini yake. Sasa pale chini ya madhabahu ndo kuna roho za watu waliokufa kwa ushuhuda wa Yesu Kristo. Na hata kama wale waliotolewa, Biblia inasema Biblia ikanyamaza kimya baada ya kuonekana wametoka, alafu hatujui wameenda wapi. Wako chini ya madhabahu, mahali ambako ndio paradiso, ambapo napo Yesu atakapofunuliwa kwa ajili ya hukumu, na wao watatolewa wasimame mbele ili waweze kuhukumiwa sawa sawa na matendo yao. Wale walio watakatifu wataingia mbinguni, na wale wanaotoka chini kule kuzimu wataenda jehanamu ya moto. Na hapo ndio itakuwa imefika mwisho wa maisha ya mwanadamu. Hapo ndipo itakuwa imefika machungu yote mwisho. Wenye machungu wataendelea kuwa na machungu zaidi, na wale wenye neema watakuwa wanaendelea kuwa na neema zaidi, watakuwa mbinguni. Kwa nini tunafundisha hivi? Utenganishe vitu hivi visivyo kukuchanganya. Kwa wakati huu kumekuwa na mchanganyiko mkubwa sana kwa kanisa la Mungu, na hasa watu ukiwatajia kuna kuzimu, wanachanganyikiwa, unachanganyikiwa, unachanganyikiwa, unachanganyikiwa. Mauti na kuzimu vyote viko chini, viko kwenye mamlaka ya Mungu. Kwani kwa sababu funguo yake ilishachukuliwa. Sasa unataka nini kwenye maisha yako? Ni sehemu ya kujidai. Maisha yako, tembea ukiwa kifua mbele. Tunapozungumza muundo wa kuzimu, tunamaanisha kwamba kuzimu imebadilika. Jamani, amina. Christina alikuwa na hamu sana ya kujua hasa huu muundo wa kuzimu ni kitu gani. Na nafikiri nitakuwa nimekueleza vizuri kwamba kuzimu ya Agano la Kale ilikuwa wafu watakatifu na waovu wanaenda sehemu moja. Kuzimu ya Agano Jipya ilibadilika pale Yesu anapokata roho. Tayari wengine wakapandishwa wameenda paradiso, wengine wakashushwa wameenda kuzimu.
Hiyo mpaka leo. Kwa hiyo kuna vitengo na vitengo mbalimbali kwenye mazingira hayo. Lengo la kukufundisha haya ni kukufanya ujichanganue. Kwenye wakati tulionao ni mgumu sana. Wakati tulionao umebakia wa mtu na Mungu. Umebakia wa mtu na Mungu. Ujitambue. Wakati mwingi nimekuwa nikisema tena, wakati mwingine usimwamini kila mtu. Juzi nilikuwa nawaambia kule Uliwazima, nikamwambia nimekuwa nikisema, yaani ukiokoka jiamini mwenyewe. Sawa sawa, eti ukiokoka jiamini mwenyewe. Hata mtu mwingine usimwamini, hata kama ananena kwa lugha pembeni yako. Ananena kwa lugha pembeni, usimwamini, huwezi kujua. Kilichomponza Hawa ni kumwamini nyoka na kuanza mazungumzo naye. Hicho ndio kilichomponza Eva. Na kwa sababu nyoka alikuwa karibu na wanadamu, shetani akaenda moja kwa moja akaingia ndani ya nyoka ili atengeneze mazingira ya uharibifu kwenye maisha ya mwanadamu. Ukitaka kupatwa, hata kuja adui yako kwenye maisha yako, kwa sababu shetani anajua akikuletea mtu ambaye ni adui yako, unasogeleana naye, unasogeleana naye, mbona mnapishana? Sasa vipi huyo anakuja wewe, mpishe mbali. Sasa ukimpisha mbali hatatimiza mpango wake. Kinachofanyika kwenye maisha yako, na hata kama shetani akitaka kuharibu maisha yako, mpango wake, yani mpango wa maisha, mpango mzuri wa maisha yako, akitaka kuharibu, hawezi kutumia adui ili aharibu maisha yako. Atatumia mtu wa karibu unayemfahamu sana. Kwa hiyo lazima ni kuwa makini na kuzijua, maana Biblia inasema hatukosi kuzijua hila za nani? Za shetani. Sasa kama tuna uwezo wa kuzijua hila za shetani, lazima uzichunguze na kuzijua na kuzifahamu. Hatukosi kuzijua hila za shetani. Jamani amina. Jamani amina. Naona mtumishi alikuwa ananiuliza kwa nini kuhusu shetani. Nimesema hata Biblia ndio inasema hatukosi kuzijua nini? Hila za shetani. Ili ufanye vizuri kwenye maisha yako, mjue sana pia shetani. Jamani amina. Mjue sana shetani. Usipomjua shetani, maana kuna wakati ana uwezo wa kujibadilisha akawa kama malaika nini? Wa nuru. Kama usipozijua hila zake, unaweza ukatengeneza mazingira ya uharibifu kwenye maisha yako bila kujua umeshukia kuzimu. Na ndio maana juzi nilikwambia ukweli kabisa, nikakwambia hivi, lile tunda pamoja na kulilemba vyote halikubadilika kuwa sio sumu. Mungu alikuwa ametangaza kwamba hili tunda litakuwa sumu kwa vyovyote mkila. Lakini shetani alivyoenda kulipamba, alilipamba kiuhalisia mpaka mwanamke akasema hili linafaa kuliwa, hili ndio lenyewe, maana lilipambwa kisawasawa. Lakini pamoja na ni kilichotokea ni vile tu shetani alibadilisha ufahamu wa mwanamke, lakini hakubadilisha tunda lisibadilike kuwa sumu, lilibaki kuwa sumu vile vile. Alichokifanya ni maarifa tu ya kutengeneza uharibifu, na mwanamke akakubali. Uwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu utakuwa umejifunza kwenye Pasaka hii tangu nimeanza, na kama nilivyosema, Pasaka hii ni ya wale ambao wameondoka majumbani kwao, wamekuja hapa kwa ajili ya Pasaka ambayo ni ukombozi. Ukitoka hapa hautakuwa kama ulivyoingia. Kama ulikuwa mgonjwa utakuwa umefunguliwa. Kama ulikuwa hujui utakuwa umejua. Kama ulikuwa na mateso yatakuwa yameondoka. Kwa nini? Kwa sababu Pasaka hii sio ya kawaida kabisa kwenye maisha yako. Imekufungua mahali pakubwa sana. Sasa na kuachilia wale wenye vyumba vya maombi sehemu mbalimbali, nendeni mkamuombe Mungu kwa nguvu zote, kwa mamlaka yote, mkimkanyaga shetani na kumwaibisha popote. Asitokee Mazingira ya kumwogopa shetani kwenye eneo lako. Piga nguvu zote za giza na Roho Mtakatifu atakuwa juu ya maisha yako. Na hakuna mahali tutakwenda kushindwa, na hakuna mahali tutakwenda kuferi, na hakuna mahali tutakwenda kuonekana tumekataliwa kwa, lakini kila kitu kitakaa sawa kwa sababu umejifunza haya maisha. Katika jina la Yesu ungesema amina, amina. Jamani amina. Jamani amina. Unaona vitu ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa amenipa ili nikufikishie. Na kwa kweli nina imani kuna kitu ambacho tayari umekipokea. Rudia maneno, sema, Ee Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa sababu umenifundisha. Nimejua kutenganisha. Sasa nina nguvu. Naona kila kitu ambacho adui amekitengeneza kwenye maisha yetu. Ametuharibia vitu vyetu. Lakini kwa ukombozi wako, ile damu iliyomwagika msalabani, sisi tumewekwa huru. Na sasa nimetambua uhuru wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Tunaupokea katika jina la Yesu. Tunaupokea katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu umetutendea. Inua mikono yako niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni wa neema na una neema katika maisha yetu. Linabarikiwa jina lako na linainuliwa. Wiki hii nzima Baba, tumekuwa na fundisho la jinsi kuzimu ilivyoanza, la jinsi kuzimu ilivyotenda kazi, la jinsi kushindwa kwa Adamu wa kwanza, la jinsi ushindi wa Adamu wa pili. Tumejifunza pia Bwana kutenganisha kuzimu peke yake, lakini pia mbingu peke yake, jehanamu peke yake, lakini pia Bwana hata paradiso au peponi peke yake. Vitu hivi Baba tuvijue na tunavielewa sasa. Kila mtu kwa ushindi wa nguvu hizo tumeelewa. Damu yako Bwana iendelee kunena mema katika maisha yetu. Na sisi Mwokozi tunakubariki kwa sababu ya utendaji wa nguvu zako. Damu yako Bwana iendelee kuimarisha utukufu wako katika maisha yetu. Nami watoto wako hawa na waache mikononi mwako kwa sababu ya kila ambacho ni maarifa wamejifunza, uendelee kuwatendea mambo makubwa ya ajabu na jina lako lihimidiwe katika maisha yao. Yote nayaweka mikononi mwako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.